Yeah, bwana yeye movie yetu anza kumuonyesha bidada mmoja anaitwa Zoe. Mtamu kweli kweli, American Beauty mmoja kinanda. Sasa Zoe alienda kuonana na dokta mmoja. Huyu dokta kazi yake yeye anatibu masuala ya sexual addict. Sasa tutaenda kufahamu vizuri sababu ambayo imemfanya huyu bibie kuweza kuwepo hapa. Okay, sasa huyu Zoe ana familia bwana, ana mume wake na watoto wawili. Na huyu mume wake anaitwa Jason. Sasa Jason ana changamoto moja bwana, inapofika swala la kitandani performance yake ndogo. Hamzishi vizuri mke wake. Mke wake anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kuridhika vizuri. Maana jamaa akipambana sana kimoja chali afu amechoka hawezi kuendelea tena. Sasa bibi kitu ambacho alikuwa anafanya alikuwa anaenda kujimaliza tu, anaenda zake kuweka pornography then anatizama anajimaliza pale. Sasa bibi inaonekana anapenda sana mambo, lakini mume wake ndio hivyo afikii kiwango. Kwa hiyo bibi muda wote anakuwa na hamu. Sasa next tunaona bibi alipata mwaliko wa kwenda kwenye jumba la maonyesho ya uchoraji picha nini. Sasa akawa anatembelea tembelea mle. Sasa kukagua kagua zile picha, akakutana na picha moja ambayo ilimzubaisha pale. Sasa kwa pembeni akatokea gentleman mmoja akazuia kwa mbele. Sasa bibi ndo kumcheki au kumshtua, oya umeniziba. Sasa jamaa akamgeukia pale bibi akamuuliza, vipi umeelewa picha? Bibi akasema yeye picha nimeipenda, maana huyo mchoraji huwa namfuatilia sana na ninampenda, kazi zake ni nzuri sana, anaitwa Quinton. Sasa bibi akaendelea kumwaga misifa pale kwa mchoraji. Sasa akatokea mzee mmoja hivi akampatia mkono mshikaji, akawa anamsalimia, akamwambia Quinton, kazi zako zinapendwa sana na watu, endelea kufanya kazi kwa bidii. Bibi ndo kusema he, kumbe nipo na Quinton jamani. Ndo kuishangaa pale, kumbe jamaa ndo Quinton mwenyewe mchoraji. Ya basi pale jamaa ndo akajitambulisha kwa bibi, akasema mimi ndo Quinton, ndo kazi zangu hizi, samahani kama sikukwambia mapema. Bibi pendo anashangaa tu pale, anafurahi, yupo hoi, haelewi mwenyewe pale. Basi wakabadilishana pale namba za simu, lakini mshikaji akaonekana kuvutiwa sana na huyu bibi, akamuongelea pointi fulani hivi mpaka bibi mwenyewe ajihisi hoi, na unajua kabisa uzoefu wa huyu bibi, hisia zake zipo karibu kabisa. Basi mshikaji gentleman wake anautumia pale
Na kumapproach kiaina pale, maana jamaa ishamsoma kabisa bibi kuna vitu fulani hivi anakosa.
Haya, another day pale tunaona bibi anamwaga mama yake pale, ilikuwa night anaenda matembezi, kumbe anaenda zake klabu bwana.
Lakini
Sasa huyu bibi anaona kama hii ndio njia pekee ambayo itaweza kumfanya yeye asiwe na mawazo ya ngono kila muda, maana ni yupo so addicted sana na sex huyu bibi.
Lakini
Sasa hizo klabu anazoenda ndo mama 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 mama, yani ndo zinachochea. Aisee, siwezi nikaonyesha kila kitu hapa, maana da itabidi utamu mwenyewe utizame mwenyewe kwenye hii video, itafute na uicheki. Sasa akiwa anaenda pale kupiga pale gambe, simu yake ikaita bwana, kucheki hivi ni mama yake anampigia na akuaga kama anaenda klabu. Kwa hiyo akatoka nje kukimbia kimbia haraka, ikabidi tu pale arudi nyumbani haraka haraka. Amefika zake nyumbani, yupo zake anapiga maji, mume wake naye ndo huyu anaingia, ndo kuingia moja kwa moja bafuni, na bibi ndo kutoka alikotoka na aliyoyakuta. Aisee, ikabidi pale ajirushe. Lakini ndo hivyo za mshikaji, lakini ndo hivyo anakwamia njiani, bibi bado anakuwa kwenye hali ile ile. Haya, asubuhi imefika sasa, bibi yupo zake anapiga chai pale, lakini mawazo hayapo pale bwana. Huwezi amini, anamwaza Quinton alivyoshikwa shikwa, anawaza klabu jana alivyoenda kukutana na zile mbavu za jana. Yaani bibi mawazo hapo mbali kabisa, anawaza ngono tu muda wote pale. Haya sasa, baadaye tunaona bibi anaenda nyumbani kwa Quinton sasa, maana siku alikuwa ameachiwa business card, akaambiwa kama atahitaji kuona mikazi nyingi zaidi, michoro, vitu kama hivyo, aweze kufika ofisini kwake bwana. Lakini huyu jamaa ofisi, nyumba, home, humo humo ndani.
Basi bibi akaonana na mshikaji pale, wakakaa akawa anazungumza pale, maana kulikuwa kuna mikataba ya kikazi inabidi wasainiane bwana kwa ajili ya hizo kazi zao. Basi baada ya kumaliza kusaini mikataba hiyo sasa, jamaa akawa analetea umahaba kwa bibi sasa, lakini bibi akawa analikwepa ile, akawa anataka aondoke. Saa ngapi uondoke? Lakini jamaa akambananisha humu ndani bwana, kwa sababu aishakuwa amemsoma kabisa bibi, kuna vitu fulani hivi anavitaka, kuna vitu fulani hivi bibi anakosa. Basi mwamba akawa amembananisha pale.
Na bibi wazungu si ndio hapo karibu bwana, akajikuta kapotelea kwenye dunia, akaliwa humo humo ndani. Haya sasa, bibi anafika zake kazini, lakini mawazo yapo mbali, yani yupo kazini lakini kama yupo kazini hapo anajiwazia tu ambavyo yupo mwepesi. Sasa aliyo ikapelekea mpaka kazini kwake sasa asiwe vizuri, akawa kazi haziendi vizuri, wafanyakazi wenzake wakiwa wanampa kazi hazifanyi kwa wakati, kwa hiyo ikawa akawa ameharibikiwa kisaikolojia kabisa na hii sex addicted.